Au mwaka jana mkufanya hii sherehe, au mwaka jana mlifanya hii sherehe lakini hamkuona umuhimu wangu. Na mimi nasema yote heri. Nasema mwaka kesho mfanye, ili kama nitakuwepo. Si unajua mambo ya ukuu wa mkoa. Jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi yake vizuri na ikafanikiwa kama halina mahusiano mazuri na raia. Kama mna mahusiano mazuri na raia ambao ndio mnalinda usalama wao, kama uhusiano wenu ni mzuri, kama kuna mhalifu mnamtafuta, mtampata haraka zaidi kuliko ambavyo mngekuwa peke yenu. Kama mna ushirikiano na raia, kama ambavyo sasa hivi mkoa wa Manyara tuna tatizo sana kwenye ubakaji. Mkoa wa Manyara unafanya mambo yake mengi vizuri. Kukusanya mapato ya ndani tunafanya vizuri sana. Kukusanya kodi ya serikali kuu tunafanya vizuri sana. Kufaulisha vijana wa shule za msingi, shule za sekondari pamoja na A-level, mkoa wa Manyara tunafanya vizuri sana. Katika tano bora tupo, na katika maeneo mengine katika tatu bora tupo. Na katika ubakaji mkoa wa Manyara katika mbili bora tumo. Mahusiano yenu na raia, wale ambao ndio mnaangalia usalama wao, watakupeni ushirikiano na mafanikio yenu yatakuwa mazuri zaidi. Kumekuwa na malalamiko hapo wakati fulani, kwa kuagiza wewe sasa kwa niaba ya jeshi la polisi, kwa kuwa muda ni mrefu, jaribu kuonana na viongozi wao, usikie kama mahusiano baina ya vijana na trafiki na wao bado ni mazuri. Vijana wale wakifanya kazi wao binafsi, mkono unakwenda kinywani, lakini kuna mambo fulani ambayo wanalipa ya kawaida, halmashauri inapata kipato na mimi na wewe hatimaye tunapata mshahara. Hapo vipi? Kaeni nao vizuri wale vijana wa bajaji na hao wa bodaboda.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara kuonyesha kwamba mimi ni kiongozi, ndio maana nimekuwa mstari wa mbele, kuwa mstari wa mbele kwamba napambana na mapambano ya wakaguzi kwenye timu ya wakaguzi. Kwa hiyo nilijitahidi kwamba kama mimi kiongozi lazima niwe mfano bora, ndio maana nimefunga goli.
Michezo hii maana yake nini?
Ya michezo hii ni kwanza ni kuwaunganisha wakaguzi, maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali. Tushikamane pamoja, tuwe na mshikamano wa pamoja katika kupambana na uhalifu. Kwa sababu ukitaka kupambana na uhalifu lazima ujenge timu. Wanasema team building. Team building ni kwamba unakuwa na timu ambayo mnakuwa na uelewano wa pamoja. Mkiwa na uelewano wa pamoja itakuwa ni rahisi kupambana na uhalifu. Kwa hiyo ndio maana hii michezo tunaonesha kwamba umuhimu wa kuwa na timu, team building, kujenga timu ni muhimu sana. Lakini vile vile michezo hii ni furaha, michezo ni inajenga afya. Kwa hiyo ni kwa maana halisi kwamba tunaendeleza michezo Tanzania kwa kuanzia sisi askari polisi, lakini vile vile tunawahamasisha taasisi nyingine waendeleze michezo, kwa sababu mchezo ni ajira na mchezo ni afya, mchezo ni.
Naitwa Georgina Richard Matage, ni superintendent wa polisi lakini RTO mkoa wa Manyara.
Tukiwa tunaendelea na hii mechi ya kwanza, tambua uwepo wa mwenyekiti wa Babati Fitness Club ambaye naye tuko naye.
Leo hii nimesimama kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya Polisi Day, siku ya polisi ya familia mkoa wa Manyara. Sherehe hii inahusisha familia na askari zao, lakini pamoja na wenzetu wa magereza, uhamiaji, zimamoto, TANAPA, wote wako hapa kwa ajili ya kushiriki pamoja na sisi.
Baada ya muda atashuhudia vijana wake wakibebeshwa magoli ya kutosha kutoka timu ya jeshi la polisi mkoa wa Manyara.
Lakini zaidi sana kuna wananchi. Kutakuwa kuna mechi za football, maofisa pamoja na inspector, kutakuwa kuna mechi ya football wananchi.
DJ
Wa Manyara pamoja na vijana kombania ya polisi, askari wa vyombo mbalimbali.
Utaweka mziki wa chini chini ili watu tuweze kushuhudia uwanjani.
Lakini tumefanya lengo hasa la sherehe hii ya siku hii ni kuwatambua askari waliofanya vizuri kwa mwaka mzima ili kuwapa morali askari wengine wafanya vizuri, lakini kutoa ujumbe kwa wananchi kwamba jeshi la polisi tuko kwa ajili ya kufanya kazi, lakini ushiriki wa jamii kwa jamii mbalimbali kushirikiana na jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi ni moja ya jamii katika masuala mazima ya kuzuia uhalifu pamoja na wahalifu.
Lengo hasa ni nini? Weka mziki wa chini kwa chini ili filimbi ziweze kusikika.
Lengo kubwa ni kushirikiana, tutambue askari, tutambue familia zao, tutambue na wananchi pia.
Mwamuzi wetu wa siku ya leo katikati
Kwa hiyo ndio lengo kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama uko salama kwa ajili ya wananchi wote.
yupo Hussein Idi, wasaidizi upande wa kushoto na kulia yupo Pius Mwamakula pamoja na Mohamed Kilopa.
Tunashirikiana pia kwenye michezo. Michezo ni afya, michezo ni kwa kila mtu.
Yupo mrakibu msaidizi Yahaya.
Wananchi kupitia michezo hii kwamba sisi tuko kwa ajili ya kutoa elimu zaidi, kutoa ufafanuzi zaidi kwa ajili ya wananchi kujiepusha na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, masuala ya makosa ya usalama barabarani, masuala mazima ya kijamii, lakini pia ushiriki.
Namba 3 mrakibu msaidizi Rolex. Namba 4 mrakibu msaidizi Mbilinyi. Namba 5 ni kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Majura.
Kila jamii inatakiwa kuwa salama kwenye maisha yake. Kila jamii inatakiwa kumtambua mtu ambaye anakaa kwenye familia yake, kwamba huyu anakaa kwenye familia yangu saa 6 usiku anatoka wapi na anafanya shughuli gani.
Namba 6 ni mrakibu wa polisi Tungaraza. Namba 8 mrakibu wa polisi Kumbereje.
Kila mzazi ana haki ya kujua mtoto wake anafanya shughuli gani na anafanya kazi gani na wakati gani.
Namba 9 kamishina msaidizi wa jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Afande Katabazi.
Kwa hiyo tumeleta hii familia ya polisi, lakini kwa ujumla ni kwa familia yote. Familia ya polisi tunaposema ni pamoja na wananchi.
Namba 10 mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Makumu.
Wananchi wote sisi ni familia yetu, kwa sababu tunawajibika kulinda usalama wa raia pamoja na kazi na mali zao.
Namba 11